Kuhusiana na uamuzi wa mahakama Jumatatu Kisumu wa upande ama kipande cha ardhi kinachozozaniwa na familia ya marehemu mwanasiasa maarufu Gerrishon Kirima katika eneo la Njiru, Nairobi. Na sasa wanaitaka familia ya mwenda zake Kirima kuwashirikisha ili kununua ardhi hiyo upya ambayo wamekuwa wakiita makazi yao kwa takriban miaka 10 iliyopita.
Kufuatia uamuzi wa Jaji S. Okango mnamo Jumatatu kuwa ardhi irudishwe kwa mmiliki wake halisi na wa awali, ambaye notisi ya siku 90 itakayokamilika tarehe 31 Desemba mwaka huu dhidi ya kipande cha ardhi kinachohusisha karibu ekari 1000 za ardhi ya familia ya mwenda zake Gerrishon Kirima iliyokisiwa kumilikiwa na familia na wanunuzi kwa chini ya muda wa miaka 10 sasa katika maeneo ya Njiru, Chokaa na Mihang'o. Wanunuzi hao wanaopaniwa kufurushwa sasa wanaitaka familia ya Kirima kuwahusisha kupitia mazungumzo kabambe ili kuwafikia mwafaka kama ilivyoelekezwa na mahakama.
Na mimi nilihamia hapa 2013, 2013 hapo 2014 tulinunua hapa tukajenga nyumba, na tulipokuja tu tuliambiwa ni scheme, ni kama ni mradi ambapo shamba lilikuwa la mzungu, kwa hivyo sasa linarudi kwa wenyeji. Kwa hivyo tukaja tukafanya search, tukaona shamba ni la mzungu, kwa hivyo tukaanza kujenga hapa, tukanunua na tukaanza kujenga na tukaendelea. Baadaye ndio tukaja tukagundua, tukafanya search nyingine, tukagundua kwamba shamba ni la Kirima, na kukawa na hiyo kesi inaendelea, tukaweka hiyo kesi kotini, ikawa inaendelea, na jana ndio ilimalizika. Kwa hivyo koti imesema shamba ni ya Kirima, tunajua ni shamba ni ya Kirima, lakini sasa tumejenga, tuko hapa, na japo tulilipa mara ya kwanza kununua kukuja hapa, tuko tayari pia kukaa na familia. Kama serikali inaweza kutuwezesha tukae na familia ili tujadiliane tuweze. Itakuwa uchungu kulipa mara ya pili, lakini tutalipa kwa sababu hatutaki pia yeye mwenye shamba adhulumike.
Uamuzi huo wa kushtua ambao umesalia kuwa filamu ya kutishia machoni na masikioni pa wakazi wanaoishi katika ardhi hiyo, ambayo sasa wanadai walidanganywa katika kitendo na mchakato wa kihuni wa ununuzi wa ardhi hiyo iliyogawanywa katika miaka ya 2013 na 2016 mara baada tu ya kifo cha marehemu Kirima kilichojiri mnamo mwaka 2010. Maelfu ya wakazi kwenye kipande hiki kikuu cha ardhi wako katika dhiki, kwani wana chaguo mbili tu kwenye meza: aidha kuondoka mahala hapo na kutoa nafasi ya ubomozi wa majengo yaliyowezekwa punde tu baada ya kukamilika kwa notisi hiyo. Kadi ya pili ikiwa kuiita mezani kwenye kikao cha faragha familia ya marehemu Gerrishon Kirima ili kujadiliana upya kuhusu malipo ya ardhi hiyo ambayo wameiita makazi kwa muda huo mchache.
Jaji yetu ametoa maamuzi akasema hii shamba ni ya Kirima na tumekubali kulipia hawa kwa sababu watuangalie kama binadamu.
Nasema ya kwamba wakati rais wetu Ruto alikuja uongozini alituambia kama kuna mahali watu wamekaa na wamejenga hakutabomolewa. Na ombi letu tu ni kwamba tusiweze kubomolewa. Kama ni kusikizana, tuko tayari tukaweze kusikizana na the Kirimas ili watu wasiweze kubomolewa.
Takriban ekari 88 za ardhi inayokisiwa kuwa asilimia 10 ya ardhi hii tatanishi ina zaidi ya familia 900 wakidai kushiriki pakubwa katika ukuzi wa thamani ya ardhi hiyo kwa kuwezeka majengo, na sasa wanataka kuzingatiwa katika kupata suluhu juu ya swala hili nyeti, na sasa wanaiomba serikali kuingilia kati kwa mazungumzo. Orodha ya majina pia imeibuka kuhusiana na uamuzi huo, huku semi zikiibuka kuwa sehemu ya ardhi hiyo kuu inaweza kuwa ilinyakuliwa kwa vile inadaiwa ilimilikiwa na raia wa kigeni wa asili ya Kiitaliano ambaye baada ya kuaga aliacha mali hiyo ya thamani kwa mwanawe wa kiume. Swali ibuka ni jinsi idadi kubwa kama hii ya watu binafsi na vikundi iliingizwa kwenye mtego huu mbaya kama sawia na ule wa Mavoko wa kununua sehemu za ardhi iliyogawanywa bila kupewa hati miliki.
Na baada ya taarifa yake Stanley Lugare, mtazamaji na kuuliza.